Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ebana, mara nyingi wanasema lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja, and that is the truth which stand before that word. Yani huo ndio ukweli ambao unasimama katika hilo neno, na especially mpaka kwa upande wa WCB Wasafi. Uvumi ambao ulivuma kipindi kilichopita kwamba Rich Mavoko anaenda kujiengua ndani ya Wasafi ndo kitu pekee ambacho kilikuja kuthibitika mara baada ya muda wa kipindi fulani hivi, na at the end tukaona kabisa Rich Mavoko akiwa amejiengua kwenye recording label hiyo ya Wasafi Classic Baby. Sasa unaambiwa uvumi mwingine mpya kabisa umeanza zaidi ya miezi miwili ambayo imepita, ya kwamba Harmonize naye anajiengua kwenye recording label ya Wasafi mpaka ufikia muda na wakati kama huu wa leo, na kusogezea ambacho amekifanya Harmonize ambacho kinathibitisha kwamba tayari amejitoa ndani ya Wasafi Recording Label. By the way, kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea ndani ya HBTV, of course mimi naitwaga HB Has Billion, na kazi yangu mimi huwaga ni moja tu, kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town. By so saying, naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili namna ambavyo imejitokeza, but make sure kwamba umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha twende moja kwa moja kwenye story kamili, and this is how we begin.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ikiwa ni zaidi ya miezi mitatu ambayo uvumi wa Harmonize kujitoa ndani ya WCB ulianza kuvuma, basi sasa hivi uvumi huo unazidi kukolea zaidi mara baada ya baadhi ya viashirio vikubwa zaidi kuendelea kujitokeza na kuonesha uhalisia kwamba kweli huenda Harmonize anajitoa ndani ya lebo hii. Kwa kuanza kabisa, kitu ambacho leo Harmonize amekifanya kabla sijakuletea vigezo vingine ni cha yeye kuweza kufuta akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram, maneno kadhaa ambayo yalikuwa ndo msingi mkubwa zaidi wa msanii yoyote yule ambaye yuko ndani ya WCB kuwa nayo. Kwa mfano, kipindi kilichopita tokea Harmonize akiwa bado hajaingia ndani ya WCB, akaunti yake haikuwa na neno ambalo lilikuwa limeandikwa signed under WCB, lakini mara baada ya yeye kuweza kuingia ndani ya WCB ilimlazimu kuweza kusaini na kuandika hayo maneno ambayo yalikuwa yameandikwa na yanasomeka kwamba I'm signed under WCB Recording Label ama WCB Wasafi Recording Label. Yalikuwa ni maneno ambayo yalikuwa yameandikwa kwenye akaunti yake mara baada ya yeye kuweza kuingia kwenye hii moja kati ya recording label kubwa zaidi Afrika Mashariki, naizungumzia Wasafi Classic Baby. Harmonize alifanya hivyo kipindi ambapo alikuwa amesainiwa kwa furaha zote, akiwa anaamini kwamba of course dalili za mafanikio yake zinaanza kuingia mahali ambapo alikuwa anatamani, na ilijionyesha hivyo, na dalili zote zikawa zinaanza kuonekana kwamba anaanza kuingia kwenye ulimwengu wa mafanikio. Sasa naomba nikusomee akaunti mama zaidi ya Harmonize ambayo ilikuwa ina exist back in the days, ambayo kabla hajaifuta leo hii HAS_BILLION nikakusogezea history, ilikuwa inasomeka kwa namna ifuatayo. Harmonize chini yake alikuwa ameweka neno an artist, lakini pia akawa ameandika the East African Young Star, yani TAYS, the East African Young Star, na akawa ameandika signed under WCB hashtag Wasafi Recording Label, then akawa ameandika hashtag booking at bookharmonize@yahoo.com, from Tanzania. Akameweka linki pia ya YouTube ambayo amekuwa akiitumia zaidi kwenye ukurasa wake mama zaidi ama akaunti yake mama zaidi ya YouTube, na akawa ameonyesha time ambayo alikuwa amejoin pamoja na location ambayo ilikuwa ni Dar es Salaam, Tanzania. Hayo ni maneno ambayo yalikuwa yanasomeka kwenye akaunti yake mama zaidi ile ya YouTube kipindi ambapo alikuwa anaingia ndani ya recording label ya WCB. Sasa bwana, unaambiwa kadri siku zinavyozidi kwenda tokea maneno na tetesi zimeanza za yeye kujiengua, leo hii ikiwa ni weekend time, tukiwa tunaingia ndani ya weekend, Harmonize amefuta maelezo yote ambayo yalikuwa yanamuonesha kwamba yeye yuko chini ya usimamizi wa WCB Recording Label. Sasa hivi akaunti yake mama zaidi ya Instagram inasomeka kwa maelezo yafuatayo: Konde Boy badala ya Harmonize, then artist ambalo ni neno la kawaida ambalo huwa linaandikwa, then East African Young Star, na kisha akawa ameweka alama ya bendera, lakini mwanzoni ilikuwa ni East African Young Star, hivyo bila hata alama ya bendera, na kuna hashtag sasa ambayo ilikuwa inasomeka kama signed under WCB space Wasafi Recording Label. Ilikuwa inasomeka hivyo mwanzoni, lakini sasa hivi imebakia tu neno East African Youngster na akawa ameachilia alama ya bendera ya Tanzania. Hakuna tena neno I'm signed under WCB Wasafi Recording Label. Lakini pia kama itoshi ni kwamba kulikuwa kuna baadhi ya maneno ambayo yalikuwa yanaendelea hapo kuonesha dalili za kuwa ndani ya WCB, lakini kama sehemu ya kupoza tu watu ambao wako ndani ya WCB ameweka ka hashtag ka WCB for life, ambako hakukanafutwa tu hata wautumia wino wa kawaida wa penseli. Yani hivyo ndivyo ambavyo hali halisi inaonyesha kwamba tayari ameshajiengua ndani ya WCB, kalikobakia ni kakufuta tu ndani ya sekunde moja na kuonesha uhalisia kwamba he is able to do whatever he want to do. By the way, kama ufahamu kwamba kabla ya yeye kuweza kuingia ndani ya WCB alikuwa hana uwezo wa kujibrandi kama Harmonize, na sasa hivi ameanza kujibrandi yeye kama yeye. Cha kwanza kabisa ni mara baada ya yeye kuweza kuondoa neno la Harmonize na kuingiza neno la Konde Boy. Na kama itoshi, sasa hivi ukiangalia mavazi yote ya Harmonize ni kwamba ameshatengeneza kila kitu ambacho WCB wamekitengeneza chini ya usimamizi wa Chibu Dangote. Kwa mfano, lebo yake mpya ya Konde Boy ameitengenezea cheni ambayo ni lazima ivae juu ya cheni ya WCB. Hilo ni kama jambo la kwanza kabisa ambalo linafanya Harmonize aweze kukaa na kuonekana kama moja kati ya watu ambao wameamua kujiengua rasmi ndani ya WCB. Lakini pia kama itoshi ni kwamba sehemu zile ambazo Diamond Platnumz amekuwa haendi, Harmonize anazichukulia kama sehemu ya udhaifu wa Chibu Dangote na kisha anafanya vile ambavyo anahitaji kufanya. Kwa mfano, kwenye msiba wa Ruge Mutahaba kama boss, I mean Chibu Dangote, mara baada ya yeye kuweza kuahirisha kutoka kwenda kule, Harmonize alivunja ukimya na kuamua kwenda, jambo ambalo of course kama the big boss nadhani kule ndani ya moyo ebana ilikuwa ni hatari sana. Hakikuwa kitu cha kawaida kwa msanii kutoka kwenye recording label yako kwenda sehemu ambayo umekataa wewe kwenda. Inakuwa ni kama sehemu ya dharau, we don't know about them, lakini inakuwa ni kama sehemu ya dharau kwa mtu kufanya kile ambacho unakuwa umekataa wewe kukifanya kama the boss. Yani walio chini yako inabidi wafuatishe kile ambacho umeamua kufanya. Konde Boy bila kuogopa, moja kwa moja alitinga msibani na kuamua kufanya kile ambacho yeye alikuwa ameamua kukifanya. Hata hivyo, kama itoshi pia ni kwamba Harmonize mnamo kipindi ambacho walikuwa wameenda kwa ajili ya mazishi Bukoba ya Ruge Mutahaba, aje mwenyewe pia alionekana kwenda kule na akaamua kufanya vyote ambavyo ilibidi vifanyike na akawa amefanikisha pia ndoto zake ambazo alikuwa amezipanga. By the way, pia ni kwamba kwenye baadhi ya mambo ambayo Chibu Dangote amekuwa yafanyi, Harmonize amekuwa akionekana pale barabara na kuhakikisha kwamba mambo yote yanaenda vile ambavyo amekuwa akipanga kuyafanya yaende. Hizo ni baadhi ya dalili ambazo Inaonyesha kwamba Harmonize tayari ameshajiengua ndani ya WCB, na kama itoshi pia tunabakiza tu siku moja kusikia kwamba I'm free out of WCB. Sasa hivi Konde Boy, Konde Gang imekuwa kama rebo nyingine kabisa mpya ya Konde Boy chini ya usimamizi wa Harmonize. Sasa hivi anasimamia wasanii wengine ambao haja announce ya kwamba amewasign, lakini ni dalili tosha ya kwamba ameamua kuwa na watu wake binafsi. Q Chief akiwa ni mtu wa kwanza kabisa chini ya usimamizi wa Harmonize, na sasa hivi unaambiwa kila jambo ambalo linafanyika chini ya usimamizi wa Harmonize, basi Q Chief anawekwa mstari wa mbele kama moja kati ya watu ambao wameamua kuinuliwa na Harmonize. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Harmonize ameamua kukua, unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Harmonize ameamua kunyenyuka, na unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo Harmonize ameshaamua kufanya yake binafsi bila kuangalia who is behind this na who will see me as his enemy. I mean, nani ambaye ataniona kama adui yake. Hivyo ndivyo ambavyo hali halisi inaendelea na Bidi Harris Billion na kusogezea the whole story kama ambavyo umeisikia. But kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea hapa ndani ya HBTV. By the way, I told you I'm going by the name of HAS then BILLION HAS_BILLION, na kazi yangu mimi ni kusogezea kila update. So make sure kwamba umetune in, umesubscribe na unaendelea kujipatia update zote kupitia hapa ndani ya HBTV. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na